Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unavyoona bado foleni ni kubwa na mashabiki wapo katika mstari wanasubiri kuweza kuingia ndani kwenda kushuhudia mchezo ambao unapigwa baadaye majira ya saa 10 kamili kati ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Nataka hapa niongee na shabiki mmoja. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, wanakuita nani?
Naitwa Mlisho FI.
Okay, labda upo kwenye foleni toka muda gani?
Sasa hivi kama dakika moja hivi.
Kwa nini umechelewa kufika wakati watu walifika hapa toka asubuhi?
Nilikuwa kule nje tu na nimekuwa pale msikitini.
Okay. Labda matumaini yako ni yapi kuelekea mchezo huu wa leo?
Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa gemu ya leo. Tutashinda.
Kipi kinakuaminisha kwamba mtashinda?
Tunashinda. Mwenyezi Mungu, tuna timu nzuri.
Kipi kinakuaminisha?
Timu nzuri.
Labda leo nani na nani ambao unaona kabisa leo lazima watatikisa nyavu za TP Mazembe?
Nampa nafasi Kakome.
Pacome, Dube.
Na Dube.
Basi kila laheri.
Na wewe pia.
Asante. Bado mashabiki ni wengi wameunga mstari hapa wanasubiri foleni ya kuweza kuingia ndani kuweza kwenda kushuhudia mchezo ambao unapigwa baadaye majira saa 10 kamili za jioni kati ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Namuona mama. Mama, habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Na kuona na kilemba chako safi cha Yanga.
Yaani niko fresh kabisa, sina ubabai.
Okay, labda unaamini leo mtapata matokeo?
Yaani leo 5-0. Hatuna wasiwasi. Yanga sio kama ile ya zamani. Yanga mpya. Yaani hatuna ubaya.
Labda kipi ambacho kinakuaminisha kwamba leo lazima mwafunge TP Mazembe?
Kuna Dube mbele, Kakome mbele, Aziz Ki mbele. Matumai yapo. Hatuna baya. Yaani wasituchukulie kama Yanga ya zamani. Sasa hivi yani kampa kampa tena.
Wanakuita mama nani?
Mimi naitwa mama wa Yanga, mama Nasibu, tawi la Lumo.
Mama Nasibu kutokea Rumo. Lakini TP Mazembe wana rekodi nyingi kuliko Young Africans. Walishawahi kushinda CAF Champions League mara 5. Yanga mjawahi. Hii labda haikupi shida yoyote?
Yaani si hatuna tabu. Tumeenda kwao tumewachapa na hapa kubali matokeo kuchapwa.
Basi mama, kila laheri mama Yanga.
Yaani dua tu, hatuna ubabai.
Mama anasema kikubwa dua, ubabai hawana, na leo wanaamini lazima wanapata matokeo dhidi ya TP Mazembe. Bado mashabiki ni wengi wapo katika foleni. Mama yake, habari?
Salama dada yake, mzima wewe?
Mzima. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Fatuma, natokea Chamanzi Saku. Nimekuja kuangalia na nchi, timu yangu naipenda sana.
Kutoka Chamanzi mpaka kwa Mkapa, kipi kimekusukuma leo kufika hapa?
Yaani kimenisukuma kwa sababu timu yangu ya taifa kwanza inacheza, alafu ni Yanga. Kwa hiyo naipenda sana Yanga. Sikuweza kukaa na sijaweza kula mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Unaamini kwamba leo Young Africans itapata ushindi dhidi ya TP Mazembe?
Itapata ushindi bila shaka, bila shida.
Kipi kinakuaminisha hivyo?
Yaani kinachoniaminisha tokana na mechi zilizokuwa zinachezwa sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri Yanga yangu iko vizuri na itafanya vizuri.
Kwani dhahiri shahiri Yanga imerudi ile ile ya zamani.
Imerudi Yanga ni ile ile ya zamani, tofauti zimeisha, Yanga iko mpya.
Gusa achia twende kwao.
Gusa?
Gusa achia twende kwao.
Haikupi wasiwasi kuona TP Mazembe wao wameshashinda CAF mara 5, Yanga hatujawahi kushinda hata mara moja, hata kuingia tu nusu finali.
Wakati mpira tunaangalia mechi kutokana na ubora kwa wakati huo, historia zinakaa pembeni, lakini Yanga sasa hivi imeimarika, timu inakuwa na kasi, kila mchezaji anakuwa na perform, anagombania nafasi. Kwa hiyo tuko vizuri, tunatumai leo tutashinda inshallah.
Ni mchezaji gani ambaye leo unatamani kumuona akitikisa nyavu za TP Mazembe?
Mzize, Clement Mzize, Clement Mzize, Prince Dube Mpumelelo na Pacome.
Wanakuita nani?
Wananiita Gift.
Kila la heri Gift.
Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa kama ambavyo unavyoona foleni ni kubwa na mashabiki pia wanazidi kuingia, wanazidi kuja hapa, wanazidi kujiunga foleni kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo ambao unapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja huu wa Mkapa hapa, Young Africa dhidi ya TP Mazembe. Bado niko hapa, nataka niongee na watu kadhaa waniambie. Nimemwona mrembo hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, umejichora Azizi shoga yangu.
Kwa sababu Azizi nampenda kuliko kitu. Yaani mchezaji wangu naompenda sana, namkubali. Haijalishi alipitia kipindi gani, ila kwa sasa tayari kashakaa kwenye mstari na imani siku ya leo lazima atafunga goli. Iwe isiwe, gusa achia, twende kwao.
Kipindi kile ambacho Aziz Ki watu wengi walikuwa wanasema mara kiwango kimeshuka, mara sijui nini na nini. Ilikuwa inakuumiza kwa namna yote ile?
Ilikuwa inaniumiza.
Na unajua watu walikuwa wanasema vile watu wasiojua mpira. Kama unajua mpira huwezi ukamlalamikia mchezaji. Mchezaji ni kama wewe, sometimes uchumi unapanda na kushuka. Kwa hiyo Azizi alipitia kwenye kipindi cha mapito ambacho kila mtu anakipitia. Sisi huwa tunaita kipindi cha jangwani. Kwa hiyo alikipitia na sasa hivi kimeisha, tunaenda kugusa na tunaachia na kwenda kwao.
Leo naamini mnaibuka kidedea dhidi ya TP Mazembe?
Leo tuna tatu. Hatukosi magoli matatu siku ya leo.
Atafunga Aziz Ki na nani mwingine?
Aziz Ki, Dube na Mzize.
Basi kila laheri.
Asante sana.
Ni mrembo huyo mwananchi, kajichora jina la Aziz Ki katika shavu lake na anasema kwamba Aziz Ki ndo mchezaji wake pendwa ambaye anamkubali na kumwamini na anaamini hii leo lazima atatikiza nyavu dhidi ya TP Mazembe. Niko hapa bado, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Wanakuita nani?
Nasra.
Nasra, upo kwenye foleni, labda kipi ambacho kimekusukuma leo kutoka nyumbani kuja hapa kushuhudia mchezo huu?
Kilichonisukuma kutoka nyumbani kuja hapa ni kuja kuangalia timu yangu inavyoshinda dhidi ya Mazembe leo.
Kipi ambacho kinakuaminisha kwamba leo lazima mtaibuka kidedea dhidi ya TP Mazembe?
Hiyo ni 100% kwa sababu timu yetu yenyewe tunaikubali, kwa hiyo lazima kufunga leo.
Mara mwisho mlifunga dakika za jioni, bahati nasibu ilikuwa vipi kwa leo?
Leo mapema tu matatu ya uhakika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunamaliza mchezo.
Basi sawa, kila laheri.
Inshallah.
Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa na kama ambavyo unavyoona foleni bado ni kubwa na mashabiki ni wengi. Wako hapa wanasubiri kuingia ndani kwenda kushuhudia mchezo Young Africans dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Nigusa achia twende kwao.
Gusa, achia, twende kwao. Eti gusa, achia, twende kwao. Iyo gusa, achia, twende kwao. Sema tena, Dube huyo, Dube huyo, Dube huyo. Oa Dube!
Mambo, wanakuita nani?
Kwa mambo vipi? Nakuta Dulayo Yanga Mbezi pamoja.
Dulayo, una vibe kinoma.
Vibe na vibe hili niliyokuwa nalo haijawahi tokea toka nianze kushabikia.
Unaamini hii furaha itadumu baada ya dakika 90?
Ifua inadumu, inadumu tena bila wasiwasi. Yaani lazima idumu. Mazembe hatoki. Mazembe hatoki. Sasa tumpige Mazembe, tunapiga kwa vitendo, Dube anawaadhibu. Mzize anawaadhibu, Pacome anawaadhibu. Kwa hiyo leo hatoki mtu. Yaani leo na furaha kwa sababu Mazembe hapa hatoki. Hatoki.
Kipi ambacho kinakuaminisha hivyo?
Kwa sababu mfumo wa kocha umebadilika sana. Kasi imeongezeka. Kasi imeongezeka.
Dada, mambo, una vibe kinoma.
Poa. Hatari sana mama.
Kipi kinakuaminisha kwamba leo lazima
Leo uhakika mama, si unajua? Yaani leo uhakika 800%.
gusa achia
Twende kwao, goli tatu wanakubali. Gusa! Twende kwao, waligusa, achia twende kwao. Magoli kama 800 hivi.
magoli kama 800?
Vibe kama lote, si unajua?
Nini ambacho kinakuaminisha kwamba leo lazima mtapata matokeo?
Uhakika leo kuda za Mwenyezi Mungu kashatuambia leo mnashinda.
Unaamini Yanga ipo sasa hivi imerudi katika mfumo wake wa zamani?
Tunaenda finali kabisa yani. Sio tunaamini tunafika hadi finali.
Basi kila laheri.
Amina. Gusa.
Okay. Hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wana vibe na wanaamini kwamba wao lazima wafike nusu finali. Hii ni Manara TV, endelea kutufuatilia.